Na nyinyi viongozi wa serikali, halmashauri ya wilaya ya Uvinza na uongozi wa wilaya ya Uvinza, nilipofika kwenye mkutano huu bado naona kuna mgogoro mkubwa juu ya uongozi kujenga mahusiano mazuri na wananchi hawa, kwa sababu kwa maelezo yoyote yale, mkurugenzi, kwa maelezo yoyote yale ambayo mtayatoa, haiwezekani wananchi hawa wote wakazungumza kwamba sisi tunabaguliwa kama hawabaguliwi. Haiwezekani wakazungumza kwamba sisi tumezuiwa mpaka hata kwenda kupiga kura kama hawakuzuiwa, wakashauti wote wananchi, mkutano mzima ukasema hayo. Haiwezekani. Lazima kuna kasoro ya uongozi unaoshirikisha vizuri wananchi katika kupiga hatua. Mambo mengine, mkurugenzi mtendaji, usiwe unatuma watu katika mambo makubwa kama haya. Kama hamjaelewana siku hiyo, waambie tena na kesho tufanye mkutano. Kama hamkuelewana, waambie na kesho kutwa na kuja tufanye mkutano, kwa sababu hakuna namna yote tutaongoza wananchi bila kuelewana nao. Sasa kama mkutano huu mzima wote hawa tuamini kwamba hawa wote wanasingizia serikali, haiwezekani. Lazima na sisi upande wa serikali tuhakikishe kwamba tunajipanga vizuri kwenye swala la kujiandikisha kupiga kura. Viongozi mbalimbali walienda kwenye maeneo yao ya kupiga kura. Haya mambo ya malalamiko haya ungekuwa umeyajua mkurugenzi mtendaji, ya watu kulalamika kutokuandikishwa kupiga kura. Na mambo mengine haya ni maamuzi tu yalikuwa chini ya msimamizi yule aliyepewa dhamana ya kuandikisha daftari, kutafuta namna. Kwa mfano kama nilivyouliza, hivi kweli wananchi watoke hapa Mwandubano waende mpaka kule kwenda kujiandikisha? Hata kama tena uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, hata kama hamjawazuia, lakini kitendo tu cha kutokuwaletea kituo cha kuandikisha kupiga kura ni sawa na kwamba mmewakataza kwenda kujiandikisha kupiga kura. Sasa maneno kama haya yanaporuhusiwa kutokea, migogoro hii mtaimaliza lini? Migogoro hii mtaimaliza lini? Kwa nini kuwepo na mgogoro usioisha? Viongozi wa juu watakachokiona ni kwamba viongozi walioko kule hawatoshi, ndio wataishia hapo. Kwa sababu mambo haya ni ya kumaliza nyinyi tu, hayahitaji mkuu wa mkoa, hayahitaji sijui waziri, hayahitaji, mambo haya ni madogo tu. Sasa mimi waziri mwenyewe mimi wa mifugo, watu wanalalamika tumenyimwa kwenda kujiandikisha kupiga kura. Maskini wa Mungu, mimi waziri wa mifugo, wapi na wapi na kujiandikisha? Lakini kwa sababu ndio serikali na siwezi kukataa, ndio serikali na niko hapa, siwezi kusema waziri mwingine atakuja. Lazima kama serikali nihakikishe kwamba haya mambo yamesimamiwa na yamekwisha. Kwa hiyo viongozi wa wilaya ya Uvinza, rekebisheni hizo tofauti. Hizi tofauti msipozirekebisha, tutaendelea kuwa kwenye malumbano kila siku. Rekebisheni viongozi, wananchi hao wasogeleeni, kwa sababu hao wananchi mkiwasogelea, kama kuna mtu mwingine sasa anatumia vibaya nafasi hiyo ya serikali kuwasikiliza, anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria iko pale pale, haimruhusu mtu yoyote kuvunja sheria. Ukivunja sheria unashughulikiwa. Hata mimi Mpina hapa ni waziri hapa, lakini nikivunja sheria sasa hivi nashughulikiwa. Kwa hiyo mbele ya sheria hakuna mkubwa. Kwa hiyo ombi langu kwenu wananchi, mmesharuhusiwa kuishi hapa na serikali yenu, tena na kiongozi mkuu wa serikali. Hayupo mtu yoyote atakuja kuwatoa, hayupo mtu yoyote atakayekuja kuwatoa. Mmeruhusiwa. Sasa itumieni nafasi hiyo vizuri kushirikiana na viongozi wenu na viongozi wa wilaya. Njoni mpange mipango mizuri ya kushirikiana na wananchi, na nyinyi msiwalinde watendaji wa serikali tena kama wanyama. Njoni mshirikiane nao. Kwa hiyo wito wangu kwa watendaji wa serikali, wito wangu kwa wananchi, sisi mnapogombana hatupati usingizi, hatupati usingizi. Rais wenu anayewapigania maendeleo usiku na mchana, anaposikia wananchi wake wanalalamika, anaposikia wananchi wake wanasema wamenyimwa haki, halali usingizi. Na ndio maana unaweza kuona eneo waziri anakuja kila mwaka, yawezekana kabla ya mwaka kuisha tena nitarudi tena hapa. Yote hayo ni katika kuonyesha kwamba sisi serikali hii, serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli iko karibu sana na wananchi wake, kuhakikisha kwamba matatizo walio nayo yanatatuliwa na wanaishi vizuri.
Lakini sasa mashirikiano hayo yasapotiwe pia na wananchi wa wilaya. Nimewaambia na wenyewe wawasogelee, wafanye mikutano ya kutosha. Mtendaji wa kijiji, fanya mazungumzo ya kutosha na wananchi wako. Mtendaji wa kata, fanya mazungumzo ya kutosha na wananchi wako. Mtendaji wa tarafa hivyo hivyo. Mkurugenzi mtendaji, hamia hata hapa, njoo ukae hapa. Unajua unatafuta sifa, kuna watu wanatafuta sifa za nyongeza. Tafuta sifa za kazi. Unakuja unapiga kambi, unalala hapa hapa Mwandobano hata siku tatu. Hao wananchi watakuchinjia mbuzi, watakuchinjia na kondoo, watakuona wewe ni kiongozi bora. Lakini hii ya kufika jua limezama, muda hamna. Wakitaka kunyosha mikono, hatuwezi kuzungumza, muda umeisha. Hamwezi kupata mwafaka. Fanya kiongozi unajishusha chini ya wananchi, kwa sababu hawa ndio waajiri wetu. Hata serikali yote iliyoko madarakani imeajiriwa na hao wananchi. Kwa hiyo tujishushe chini kuwatumikia. Kama leo tunafanya mkutano hawajatuelewa, kwa sababu mwisho wa siku sasa utakamata kijiji kizima kuipeleka ndani, hata mahabusu hiyo hatuna. Sasa inabidi tuzungumze mpaka tuelewane. Kama leo hatujaelewana, mkutano unatangazwa tena, jamani, kesho tena tunaendelea. Kama hatujaelewana, unatangazwa tena kesho kutwa tunaendelea. Lakini italeta raha sana mkurugenzi akalala pale kwenye nyumba ile hata ya tembe pale, siku mbili tatu analala hapa, anaamkia na wananchi wa Mpeta. Mtaelewana tu, mtajua tu wapi ambapo pana changamoto. Sasa haya maneno nimeyasema kwa muda mrefu kwa sababu najua mzizi wa mambo yote ni kutokuelewana baina ya serikali na watendaji wa serikali. Na wewe wasimamie watendaji wako. Maeneo yenye vijiji vyenye changamoto, lete watendaji tafu. Kama mtendaji wako ni legelege, muondoe wa huku, lete mtendaji ambaye ni tafu. Wa tarafa, wa kata, wa vijiji, kwenye maeneo ambayo yana changamoto, kapange timu ya watu wenye uwezo mkubwa. Saa nyingine utawaambia huku, wanakuletea maneno ya uongo, wanakuchonganisha na wananchi. Wewe unakuwa na maana hii, wananchi kumbe wameelezwa vingine. Lete watu wenye mchango mkubwa. Na haya majungu haya, nataka wananchi wa Mwandobano leo uwe mkutano wa mwisho wa suluhu. Tuweke historia ya kumaliza migogoro ya Mwandobano.